Unajua peke yako, pole bwana.
Na ni yale ya kawaida unajua.
Pole pole. Kaka, nimekuja hapa na nachotaka kukwambia, labda hata tusingeweza kuongea tukiwa tumesimama. Kwa hiyo nakuomba tu kama itawezekana kidogo tupate muda.
Ndugu yangu, sasa mimi nakukataa vipi? Kwa sababu wewe umekuja kwa ajili yangu.
Mm.
Unajua njama kidogo mimi natatizika, wewe ndio umekuja una huzuni.
Kaka, sasa sina huzuni mimi peke yangu kwenye hiki kijiji, na sote kwenye kijiji tuko na huzuni na tunahuzunika sana kwa kifo cha shemegi. Wana kijiji tushazoea tukifika kwa shemegi yetu wenyewe, kama tuna shida shida ndogo ndogo tusaidika. Sasa sio wewe peke yako ambaye ya kutia huzuni shemegi, tumekuwa tukihuzunika sana kwenye kijiji.
Nashukuru kama wanakijiji wanamzungumzia mke wangu kwa mazuri, na si nyinyi tu, hata mimi mwenyewe nimepata mshtuko sana.
Mm.
Wanasema chema kikai, alafu pili, kifo ni faraja, kila mmoja atapitia. Na nyinyi pia poleni kwa kuondokewa na mpendwa wetu.
Mm. Kaka, tulikubali hilo kwa kila mtu lazima kweli atakufa na kila mtu lazima atapitia njia kama hiyo, lakini sasa kwa hiki kifo cha shemegi kwa kweli tuko kwenye njia panda kaka. Siku ya mwisho kumwona shemegi nilimwona akiwa na Mwagandi.
Mm. Ah, Mwagandi huyu hapa chini wa kakake Ndanda.
Eh, kaka Ndanda yule Mwagandi yule eh.
Eh, eh, eh.
Na baada ya kutoka kwa Mwagandi kufika nyumbani ndo alianza ugonjwa wake. Sasa simuelewi Mwagandi mimi sasa hivi.
Mbona kidogo mimi nashindwa kukuelewa. Mwagandi na ugonjwa wa mke wangu hauelewi. Kwa hiyo wajaribu kuniambia kwamba Mwagandi anahusika na kifo cha mke wangu.
Tena kaka, mimi na asilimia 90 kwa Mwagandi yahusika. Kaka, pole kakangu, najua ya kuuma, lakini tu nikwambie kwamba haikuumi wewe peke yako, tuko na kijiji wote natumiza sana kaka. Sasa kaka, sasa labda mimi nikuache tusiongee sana hapa, utaenda kisimani ama bado uko hapa?
Wewe Ndanda.
Da Fatma, kidogo za saizi. Wajua mi natoka wapi?
Eh, utoka.
Wajua mi natoka huko kwenu kukutafuta wewe.
Kwa tumepishana. Haya, ulikuwa sema
Vipi ile deni letu?
sasa mimi mwenzako sina hela.
Hauna hela kisa wewe Swaibu.
Sasa naenda tafuta hela.
Unaenda tafuta hela wapi?
Huko juu huko kwa Omidon.
Omidon tena?
Eh.
Yaani umezunguka umeona mume ni Omidon.
Kwa nini unaongea hivi? Nyinyi mwaweza Omidon. Wewe na bwanako mwanzo amfiki. Hana uwezo wa kuwalisha mwaka mzima.
Tafadhali. Yaani umeona uingize bwanangu hapo? Mimi nataka hela yangu. Dera ulikuja ukachukua vizuri, sasa hivi wanipeleka huku, ukirudi huku. Mkwele vipi wewe mwanamke?
Sishakwambia. Ah, baadaye muda ushaenda.
Yaani uzunguka kote ukaona mume. Haya, pole pole mama.
Dunia.
Vituko gani hivi?
Mungu wangu.
Kesho.
Ona zile enzi zetu.
Kazi.
Mambo hayo. Ile karatasi ya ile shamba juu kule uliweka vizuri?
Iko ndani, nimehifadhi vizuri. Si ile ya ekari 12.
Hiyo.
Nimeweka vizuri ndani.
Vizuri basi. Halafu yule kakangu Ndanda pale mazishini. Yale maneno ambayo alikuwa anaongea, maneno gani sasa?
Mume wangu hata mimi pia nimemshangaa. Sio maneno aliyokuwa anaongea, yaani sio mazuri kabisa. Ni aibu kabisa.
Sasa mahali kuna huzuni, watu wamejaa. Yanaropokwa tu pale.
Nakwambia kila mtu amemaka. Sielewi hata.
Sawa sawa, ni ya dunia yale, lakini wajua unavyoishi wewe, mwingine anaishi tofauti kabisa. Sasa na Maridhia umemtengenezea vizuri mambo ya shule?
Mtoto nishamtayarishia tokea jana. Yuko vizuri pia.
Sawa sawa, maanake mimi sitaki mambo ya mbele. Kuna siku tulienda shule tukawa tumesahau. Maridhia! Maridhia! Hebu toka. Twende mpaka ufike amesahau cheki huku. Sasa mambo hayo.
Ngoja tu tumuulize lakini
Mama, umejitayarisha vipi na shule kesho?
Nimejitayarisha tayari kila kitu, mama alinipeleka huko tukaenda maliza kila kitu.
Kuna ile cheki ile umeweka wapi?
Kwa kwenye begi langu la shule.
Umeweka vizuri? Sijui ukaiacha hapa.
Sisahau, kila mara naenda angalia.
Na ulikuwa wafanya nini huko ndani?
Nilikuwa napiga yeye hapo chai.
Mtu anatupenda huyu.
Kama babake.
I see.
Anakaa kama baba. Mama nitakununulia kama hii eh?
Asante.
Sasa.
Mwanangu ata enjoy.
Haya.
Dada, naumwa tumbo, nasikia choo. Huwezi vumilia tukafika nyumbani? Siwezi dada, panauma. Kimbia basi pale ukajifiche. Dada, una nini wewe? Njoo. Nije. Njoo dada Nura. Pali padogo tu hapo na mimi niko hapa, ogopa. Wewe mwenyewe sijui umejipangusa vizuri, bado anuka kama nini. Ndio kuna nyumbani. Fanya haraka basi.
Wah! Vipi tena? Mwenzangu hata sielewi, lakini ukweli leo naamini mkubwa ni mkubwa. Maana juzi niliambiwa maneno na Bedi.
Maneno gani haya?
Amba naambiwa mzee Ndanda ni mchawi mwenzangu.
Ala, mzee nani huyo?
Mzee Ndanda.
Ah, yashakutokea mpia wewe.
Naamini maana ashantokea. Vipi kwani dada, pia wewe waenda?
Hapana, wajua kutoka kule niliwaona mnawasha, kizima mnawasha. Shida iko wapi bwana?
Dada, hata sijui na mafuta yako na pia jana nilipeleka service, hata sijui shida iko wapi dada.
Sikiliza kaka, nikwambie. Kuwa makini na hii mwaloya. Sawa?
Sawa dada.
Ila nitakusaidia.
Umeona?
Nakiona hiki. Hiki ndicho kilichokuwa kinasababisha pikipiki haiwaki. Na wewe dada, najua unakwenda kwa mganga, lakini huyo mganga unaomwendea ili akakutibu hicho kichwa ni zaidi ya huyo mchawi aliyekuroga hicho kichwa. Kweli?
Nitakusaidia lakini kuwa makini sana.
Mwaloya hii. Nani ambaye ameketi hapa saa hizi?
Kaka, naomba msaidie.
Hata kama unataka msaada, yaani salamu hakuna.
Samahani, shikamoo.
Marahaba.
Naomba msaidie hata silesi moja.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maimuna.
Maimuna.
Asante.
Jamani, pole pole. Ah, wewe utanipatia mazani. Basi kama utajali, naomba tufike hapo kwangu ili ukapate kikombe cha chai.
Asante kaka, asante.
Ah, sawa sawa, nimekuelewa. Ah, unatokea wapi kwani?
Huko.
Umefika fikaje Mwaloya? Utakufa basi pole pole.
Umekubali kumuoa Maimuna?
Ndiyo, nimekubali kumwoa Bi Maimuna.
Maimuna, umekubali kuolewa na Mayuga?
Ndiyo, nimekubali.
Maimuna, umekubali kuolewa na Mayuga?
Ndiyo, nimekubali.
Mayuga, umekubali kumuoa Maimuna?
Ndiyo, nimekubali kumwoa Bi Maimuna.
Mayuga, umekubali kumuoa Maimuna?
Ndiyo, nimekubali kumwoa Bi Maimuna.
Luvuno, mambo?
Poa, Sule.
Kwani hujaenda shule leo?
Nimeenda lakini mwalimu aliturudisha nyumbani kwa ajili ya mafuriko. Kwani hujaenda mwenzangu?
Sijaenda mimi.
Basi kama hujaenda ndo hivyo.
Hamjambo.
Hatujambo.
We nani?
Sule.
We nani?
Sule.
Oya sister, huyu nani?
Mwanafunzi mwenzangu.
Mwanafunzi mwenzako si? Mwanafunzi mwenzako si? Nani kakutuma usimame na dadangu hapa darasani? Hapa darasani? Nani kakutuma usimame na dadangu?
Mwanafunzi mwenzangu.
Unamjua? Unamjua huyu?
Samehe basi kaka.
Unamjua huyu?
Samehe kaka.
Asepa. Yule nani?
Mwanafunzi mwenzangu.
Yule nani?
Mwanafunzi mwenzangu.
Mwanafunzi. Hapa wapi? Hapa wapi?
Njia, njia, njia.
Hapa wapi? Unaleta dharau. Unafanya nini sahi? Unafanya nini sahi?
Alafu kaka, nilikuwa nakutafuta.
Wanitafuta mimi? Mimi? Aongea.
Nilikuwa naelekea huko dukani nikakutana na yule Fatuma Mcharuko akanipiga, kosa silijui.
Fatuma. Fatuma huyu huyu kitachakati. Fatuma huyu huyu mcharuko. Huyu Fatuma kakupiga wewe. Ajui we dadangu ama dharau. Ajui we dadangu ama dharau. Yajua, acha mimi nitamsomea kesi sawa? Nikuone nyumbani.
Nilikuwa naenda mtoni.
Nenda nyumbani. Wabisha. Wabisha. Nimesema nenda wapi? Nimesema nenda wapi? Nyumbani.
Marizia! Marizia! Njoo mwanangu. Sasa mwanangu, kwa nini ukatikati ya majani? Na saa hii uko likizo?
Napiga deki.
Mwanangu, lakini umvivu wewe.
Namalizia tu.
Kutoa toa tu haya majani ukiwa unakatakata mwenyewe umepumzika hapa.
Hivi bibi yangu. Yaani Mayuga ni wa kunisingizia mimi uchawi.
Ha? Mume wangu anawezaje kuambia Mayuga hivyo?
Mayuga huyu huyu namkutana naye njiani asubuhi. Hata nilikuwa naenda kumpatia pole. Anaambia mimi ni mchawi. Ananiambia mimi chanzo cha mke wake kufa ni mimi.
Makubwa mwanangu.
Madogo yako mbele mbele anakuja. Halafu nakutana na napita na njia zangu. Nani huyu? Kwa Maridoni hapa, kwa Maridoni. Nakutana na Fatuma. Fatuma huyu mwana wa kakangu Ndanda. Na Luvuno mtoto wa shule. Wanapigana ndani ya nyumba ya Maridoni kwa sababu ya mapenzi. Naona naangalia nini? Na huyu mtoto wako mchunge huyu.
Haya,
tabia zake za kuzunguka na Luvuno huko kwa Doni huko. Chunga wewe.
Ana nini mwanangu?
Chunga wewe.
Nini? Ah, baba, sio rafiki yangu Luvuno.
Si rafiki yangu Luvuno. Rafiki yake Luvuno, niliona Luvuno huko wanafanya mambo kijinga kabisa.
Mume wangu amsingizia mwanangu, hajawahi fanya hivyo vitu.
Usinichezee.
Hapana.
Nitakupiga wewe na Nitakupiga wewe na mtoto wako.
Hapana mume wangu, amsingizia mwanangu. Hajawahi fanya hivyo vitu. Mimi sio kama nakupinga.
Hizo tabia zako mbaya peleka na wewe.
Hapana, hapana. Mwanangu hajafanya hivyo vitu hata siku moja.
Na mimi nitapiga watu. Nitakupiga wewe na mtoto wako.
Mwache mwana. Unaona sasa mwanangu anaanza kulia.
Alia nini? Alia nini?
Hajawahi mwanangu hivyo vitu hata siku moja.
Mwanzo Ile mia minya.
nyamaza. Hapana, haja nyamaza. Nyamaza mwanangu.
Mambo dada.
Poa, vipi?
Fresh. Ndiyo.
Karibu.
Wewe ndiye dadake Mayuga ama?
Hapana, mimi ni mke wake tena wa halali.
Ah?
Karibu.
Mke wake Mayuga?
Ndio, mbona washangaa?
Hivi wewe ndio ulimuoa shemeji ama?
Nini? Hivi wewe unajisikia unavyoongea?
Kwa sababu sielewi.
Au uelewi nini?
Ni juzi tu, hata wiki haijaisha tushamzika shemeji hapa.
Mke wa Mayuga amekufa, mshamzika. Kinachoendelea ilikuwa nini? Mtaka akae tu bila kuoa?
Hapana. Lakini ni juzi tu.
Chunga maneno yako we kaka. Chunga maneno yako.
Basi ni mwanamke tu, usinitishe.
Hivi unanijua mimi ni nani?
Wewe ni mwanamke wa kawaida kama mwanamke wengine.
Sikiliza wewe kijana, mimi ndio Maimuna. Nitakufanya kitu kibaya uje ujute.
Hizo ngojera zako achana nazo bwana.